Where's Franjo? Nini papa? Kamia salimia watu Anjo. Anjo, eh. Sema hello guys, how are you? Anjo. Anjo. We. Akamia. I can't see the price. No. Nitakuja kuchukua hii. Definitely. E au E au E. Price. E.
Andikwa hapa sijui France, sijui nini na Baba Franjo.
Basi hiyo ni nanilii, ni barua, chukua tu za Hello guys, welcome to my channel. Yeah, kama wewe ni mara ya kwanza kabisa unatembelea hii channel yangu, basi hakikisha una subscribe hapo chini, upande wa kushoto kwenye hiyo button nyekundu palipoandikwa subscribe, ili uweze kupata video zangu nyingine, au sio guys? Yeah, hakikisha una subscribe. Leo basi nimeamua kuwaletea video hii ili kuwajulisha mpaka sasa ni nchi gani zimeshatoa scholarship. Maana huu ndio muda wa kuapply scholarship kwa baadhi ya nchi. Kuna baadhi ya nchi tayari wanakuwa wameshatoa muda mrefu, lakini kuna baadhi ya nchi muda huu ndio wanatoa scholarship guys. Na mimi basi nikaona kama mimi nilisaidiwa nikajulishwa kuhusu scholarship ambazo Mtanzania unaweza ukaomba na ukapata, kwa nini mimi nisiwajulishe wengine? Kwa sababu mimi binafsi sikuwa nafahamu haya mambo ya scholarship. Lakini so nitaelezea kidogo kuhusu scholarship ambazo nimesema. Scholarship ya kwanza ni ya Poland ambayo hii wanatoa kwa masters, wanaanzia degree, masters, PhD na kuendelea kama kuna kuendelea. Sasa kuna maelezo machache ambayo ningependa niwape kama advantage ya hii scholarship. Kwanza, kitu cha kwanza cha kuhusu hii scholarship ya Poland, ina cover nchi zifuatazo. Nchi ambayo zinapewa hii scholarship ni Kenya, Burundi, Komoro, Madagascar, Mauritius, Rwanda, Seychelles, Somalia, Uganda and Tanzania. Yeah. Tanzania of course. Naona watu hapo vilo, mbona Tanzania itajwi? Haya. Wale wa bachelor wanaotaka wana submit kwa ajili ya bachelor au degree wasiwe na umri wa zaidi ya miaka 24. Kama nilivyosema kwamba hao watu wanajali sana umri. Yani not older than 24. Kama ndio uko 24 ina maana it's okay, but not older than 24 years. Alafu ukishatuma hapa kuna link ya hizo form za scholarship, una download, una submit, unakusanya document zote zinatakiwa, unazichukua, unazituma, unaziposti. Ukishaziposti wao wanakuita kwenye interview. Ukishaangalia okay, wana huyu mtu yuko acceptable, yani marks ziko okay. Kwa hiyo wanakuita kwa ajili ya interview kidogo, watakuuliza maswali mawili matatu kwamba unataka kwenda kusoma kitu gani huko, umeona? Umeijua vipi labda Poland, mji mkuu wa Poland ni upi? Na unaweza kuulizwa vitu vichache tu kwenye interview, sio vitu labda vya ajabu, hapana, ni vitu tu vya kuijua, nitakuwa uijue Poland a little bit. Unaona, lazima unajua. Kama mimi binafsi nilivyofanya application ya hapo ndo nimeapply Poland. Oh my god, yani ilikuwa kila wakati naona naangalia Poland kuna hiki mji huu miji, yani unakuwa hivyo, una mtu unakuwa sio nielezeaje, lakini una wao ndio hicho wanataka kujua kwamba ni yani una upendo na hiyo nchi, kwa nini umeichagua, why Poland? Unaona, mtu akuuliza why Poland, unaona, lakini majibu yako pale pale. Unaona, ukiingia tu Google ukiandika anything about Poland pale au studying in Poland, wao wenyewe watakwambia why you should study Poland, unaona, au why you should study Germany, unaona, au you should study anywhere. Wao Wenyewe uoga wanatoa majibu yale hapo. Unachotakiwa tu kufanya kabla hujaenda kufanya interview yoyote, na hii sio tu ya Poland, nchi yoyote hivi, kabla hujaenda kufanya interview ya scholarship, naona Google kwanza, Google soma kuhusu hiyo nchi, vitu vingi yani uvijue kuhusu hiyo nchi, unaona. Kwa ukienda pale umeitwa, unafanya interview, umemaliza, unarudi. Alafu baada ya hapo wanakutumia email tena kukujulisha umechaguliwa, na umeshachaguliwa, wanakutumia na link ya kufanya ya link tena una download, unajaza kwa ajili ya kuapply visa. Sasa una apply visa, unakishajaza kumaliza, sasa hapo unaenda wewe mwenyewe mpaka Kenya. Ukienda Kenya una submit documents zako, wanaona, wanakagua huyu mwenyewe passport ndio huyu, wewe wanachukua nini, unakuwa yako unampeleka na photocopy, unabaki na zile photocopy hapo, alafu unaenda. Kwa hiyo wao wanafanyaje, wana process, ila kama kuna kitu hakijakamilika pale pale hapokei application yako, anakuambia hiki na hiki hakijakamilika, naona kamilisha hiki na hiki na hiki, alafu bring back your hizo documents, naona. Basi ukishamaliza pale, umemaliza, unapeleka, naona unapeleka, unarudi zako nyumbani, unakaa tena unasubiria majibu. Kishaambiwa passport yako, visa yako iko ready. Yeah! Hapo unaona ndege hiyo. Mi story yangu nitawahadisia guys, maana story yangu mi ndefu. Nilipataje mimi hizo? Nilijuaje hizi issue? Naona hangaika sana, lakini wapi? Nilipataje vipi? Nilijua vipi? Mimi story yangu itakuja guys, maana mtakufa nikiwahadisia story. Mimi sikulala hiyo siku ninatoa visa, maana ile visa nilivyoenda kuichukua Kenya, sasa narudi, nitavorudi, yani ile nipo kazini, nilikuwa nafanya kazi call center, kampuni fulani ya simu kubwa ya Tanzania. Sasa ni waulize rafiki zangu wote wa call center, wakiona hii video watacheka sana maana kwa wanajua makele ndani yangu passport yangu naenda nayo yani natembea nayo kila napoenda. Nishapata visa tena bado tu kuondoka. We, passport niache nyumbani, mwizi akiingia. Maana hapo nilikuwa naona ndege tu. Hiyo nasubiria masaa. Nyie haya mambo achaneni nayo guys, achaneni nayo kabisa. Yaani ndoto yako inatimia kimasiala. Maana mimi nilivyoambiwa mara kwanza apply hii scholarship, maana mimi sikupewa link kama hivi. Na mimi mwenyewe tu utundu wangu baadaye ndio kuja nikapata link. Ya yule kaka manake mimi alinitumia tu mwenyewe, alinisaidia akaprint mwenyewe, akafanya kila kitu, akanitumia tu mimi. Naona zile fomu akanitumia, akanipa, ita akanitumia, akanipa, akanisaidia kujaza. Nini ndio mpaka siku naenda kuchukua visa tulienda wote. Naona yani nilisaidiwa kiasi kwamba siwezi mchaji mtu, yani nitakuwa sasa sio nisemaje, nitakuwa ungrateful person yani, unaona. So mimi nilisaidiwa, nilipo na aliniambia uambie rafiki zako wote wanaotaka. Niliwaambia wengi, lakini naona mtu anaona utani bwana Rose huyo maneno mengi. Unaona, lakini ndio hivyo mipango ya Mungu. Unajua katika hiyo timu yangu nikawa mwenyewe, mwisho wa siku nikawa peke yangu. Oh guys, let me make the story short. Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo ukishapewa visa yako basi wewe unajipanga kuchukua degree ya wazungu au masters au whatever. So guys, mi niseme sina mengi, ndo hayo.